Ni huzuni na majonzi mengi sana kwa wadau wa burudani, habari na michezo nchini Tanzania kwa kumpoteza moja kati ya watangazaji nguli wa habari hapa Tanzania, Dida Shaibu. Shaibu huyu ni mwanamama ambaye alikuwa anatangaza ndani ya Wasafi Media na alikuwa anatangaza kipindi cha Mashamsham. Leo tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2024 tumempoteza mwanamama huyu. Dida Shaibu alizaliwa mwaka 1982 na amefariki mwaka huo, kwa hiyo alikuwa na takriban ameishi miaka 42. Na hawa hapa chini ni baadhi ya mastaa wa Bongo ambao wanamlilia Dida Shaibu. Dida Shaibu tunajua alikuwa ni mtu wa watu na alikuwa na watu wengi sana ambao alikuwa anajuana nao na ambao alikuwa anajulikana kwao. Sasa hawa ni baadhi ya watu ambao wanamlilia mpaka sasa baada ya kuwa tumempoteza. Mtu wa kwanza kabisa ambaye nimebahatika kuona post yake Instagram akiwa anamlilia anaitwa Diva the Boss. Huyu hapa bwana, yeye ameandika Mungu wangu dada yangu jamani, akiwa ameposti picha ya Dida Shaibu. Ikumbukwe pia kwamba Diva the Boss Lady walikuwa ni watangazaji wa pamoja ndani ya media moja, wote walikuwa wanafanya kazi Wasafi Media, na ikumbukwe hata kabla ya Wasafi Media wote vile vile wamepita Clouds Media. Kwa hiyo hawa ni marafiki au ni watu ambao wanajuana kwa muda mrefu kidogo, tofauti na wengine ambao wamemtakia. Mwingine vile vile aliyemlilia huyu anaitwa Nandy Nandela. Huyu kaposti picha yake na kuandika, dada Dida, Mungu akupe pumziko jema, poleni ndugu jamaa na marafiki, akiwa anamlilia Diva. Nandy ni mwanamuziki wa Bongo Flava na vile vile anajuana vizuri sana na Dida Shaibu. Mwingine aliyemlilia Dida Shaibu baada ya kufariki ni Angela. Huyu ameandika, da mbele yako nyuma yetu, RIP, akiwa analia, anaonyesha kwamba amevunjika moyo. Mastaa wengi sana wamejitokeza kumlilia. Yupo mwingine anaitwa Zuchu, Zuhura Othman Sudi. Huyu hapa ni mwanamuziki ambaye yupo chini ya lebo ya WCB, yupo chini ya lebo ya Wasafi. Kwa hiyo vile vile naye ni kama familia ya sehemu ya kazi ambapo wote walikuwa chini ya bosi mmoja Diamond Platnumz, ingawa kwingine ni bosi, kwingine ni kama ndio. Zuchu ameandika kwamba sisi sote marejeo yetu ni kwako, akimaanisha kwa Mwenyezi Mungu. Sisi sote marejeo yetu ni kwako wewe ara, basi tunaomba utuchukue kipindi upo radhi nasi. Ya Rabbi, mpe dada yetu kauli na umsamee mapungufu yake. Hakika sisi sio wakamilifu, ukamilifu ni wa kwako pekee ya Rabbi. Dada yetu Allahumma ghaflaru wa amahu inna Allah wa inna Allah rajiuni, akiwa anamlilia huyu ambaye ni kama dada yake, ni kama mama vile vile, na ni kama anaweza kufikia umri wa mtu ambaye anaweza kumshauri. Zuchu akiwa ni mtoto mdogo ambaye ameingia kwenye muziki kawa star mkubwa, lakini kawakuta katika tasnia ya burudani akina Dida ambao wamekuwepo kwa muda mrefu sana wakitembeza hili gurudumu la burudani nchini Tanzania. Lavalava pia ameandika inna la wa inna la rajiuni. Huyu naye ni mwanamuziki kutoka WCB na ni mwanamuziki ambaye ameshafanya interview nyingi sana akiwa na Dida Shaibu. Kwa hiyo hatushangai sana kwamba lazima angelia, angeumia kama wadau wengine wa burudani ambavyo wanaumia, na yeye ameumia na amekuja kuposti. Tunakuja kukutana na mtu anaitwa Elizabeth Michael Lulu. Elizabeth Michael bwana kaandika RIP sis Dida. Kaposti mshumaa alafu kaandika RIP sis Dida. Ni maumivu ya wafiwa siku zote. Wengine wanakuwaga hawana maneno mengi sana, hasa kutokana na kifo, kitu ambacho hakizoeleki katika maisha ya wanadamu. Tangu miaka ya nyuma tumekuwa tukifiwa, tangu miaka mingi mababu zetu wamekuwa wakifiwa. Kwa hiyo tumezaliwa tukijua kifo kipo, lakini kifo hakizoeleki. Hatutegemei mtu labda akifiwa watu 10, labda kuna siku fulani atakuja kujisikia kwamba huyu wa sasa hata aondoke sawa tu kwa kuwa nimeshazoea kufiwa. Kifo Huwa hakizoeleki. Kwa hiyo tunawaelewa wanaowalilia wapendwa wao kwa ujirani zaidi, tunawaelewa wale ambao walikuwa jirani, tunaumia hata sisi ambao tulikuwa mbali naye, lakini tunajua kuondokewa na binadamu mwenzetu popote pale duniani lazima kama wanadamu wenzao tuumie. Tunaendelea kuangalia, huyu ni Yami, mwanamuziki kutoka African Princess Band, mwanamuziki wa Nandy tunasema, kwa sababu ndo mwanamuziki pekee anayejulikana yupo chini ya Nandy. Huyu kaandika inna la wa inna la la Junior, akiwa ameposti picha ya dada yetu Dida Shaibu, akimlilia. Kifo hakizoeleki, kifo hakipendeki. Nakumbuka kuna mshairi mmoja amewahi kuandika kwa mashairi ya Kiingereza, na hii ni tafsiri ambayo sio rasmi. Aliandika hivi: kifo unajivunia nini? Kifo unatutishia nini? Ukishaniua wewe unabaki wapi? Iwapo mimi nitakufa na wewe si utakuwa umekufa, kwa sababu utakuwa umekosa watu wa kuoa, kwa hiyo kifo hautakuwepo tena. Huyu ni mmoja wa mashairi nguli wa Kijerumani ambaye naye alivunjika moyo baada ya kumpoteza mke wake, akapoteza watoto wake wote, akapoteza na wazazi wake, akawa amebaki mkiwa, akakosa cha kuandika, ikabidi alaumu kifo, kuonyesha kwamba kifo huwa hakizoeleki na kifo kinamuumiza yeyote mpaka adui yako. Kwa sababu huwa tunasema labda adui muombee njaa kidogo, unaweza ukafurahi mtu akiwa anapatwa na njaa au kafarijika kama mtesi wako au adui yako akiwa anapatwa na njaa, lakini kifo hakuna anayefarijika hata akifiwa na adui yake. Ndio maana siku zote tumekuwa tukililia kuomba mwisho mwema, kwa sababu tunajua sisi wanadamu tukishazaliwa siku zetu sio nyingi sana, japokuwa zinaonekana ni nyingi, lakini tunajua muda wowote tutarudi kwa Mwenyezi Mungu, muda wote tutarudi kwa Allah. Kikubwa ambacho huwa tunahusiwa na watu ambao wametuzidi maarifa, watu ambao wametuzidi akili, watu ambao wametuzidi kiroho, watu ambao wametuzidi kuwasiliana na Mwenyezi Mungu, huwa tunahusiwa kitu kimoja kikubwa, kwamba tuache madhambi, tupunguze madhambi na tumrudie Muumba wetu, kwa sababu vyovyote, uwe unasali uwe usali, uwe unaswali uwe uswali, uwe mwema uwe mbaya, lakini mwisho wetu wote ni kwake. Kwa hiyo ukijiandalia makao yako, kwa sababu ndio muda mrefu zaidi utautumia huko kuliko muda wa ulimwenguni. Muda wa ulimwenguni mwingi kabisa ni miaka 115 kwa kizazi cha sasa hivi, japokuwa kizazi vyetu kwa nchi zetu kimepungua mpaka inaonekana ni miaka 55 tu. Miaka 55 inaonekana ni mingi sana, lakini kiuhalisia kwa sisi binadamu ni michache, kwa sababu maisha ambayo yapo baada ya kumaliza hiyo miaka 55, miaka 60, miaka 70, miaka 40, ukimaliza ulioishi ulimwenguni, hiyo miaka yote inayobaki unaenda kuishi mahala ambapo pajui, mahala ambapo utaenda kukutana na Mwenyezi Mungu, naye atakuuliza yapo umenitendea